Unamfahamu huyo? Mafanikio yako yapo ndani yake. Maisha hayamhitaji mtu mwoga. Kuna watu wengi walikuwa woga kwenye maisha na sasa hatuko nao tena. Ili upate maisha mazuri, unatakiwa muue huyo. Na ukiweza kufanikisha hilo, utafurahi. Kila unachokihitaji kitakuwa ndani yako. Acha uoga. Hebu chukua kisu hiko. Na usitie sana mashaka, kwa sababu sina maana kuwa unahitajika uende kumfuata. Utamua hapa hapa. Choma. Usijisaulishe. Kumbuka unahitaji mafanikio. Choma!
Lakini mganga, naomba uniambie, baada ya kumchoma hatima yake ni vipi? Mganga, sasa mbona unaondoka bila kunipa majibu yoyote?
Nimegundua una moyo dhaifu. Uliposema uko tayari kufanya chochote, nikajua wewe ni jasiri, lakini huna hata chembe ya ujasiri ndani yako. Unajua hata dawa ambayo nilikupa awali, ni kweli ulivunja nazi, lakini ndani yako dhamira yako haikuwa thabiti, ndio maana umefeli. Sasa nisikilize kwa umakini. Twende nyumbani kwangu, nitakupatia dawa nyingine mbili. Hiyo moja, utakapotoa miguu yako kuachana na mimi, moja kwa moja uende ukaimwage nyumbani kwake leo hii. Alafu na hiyo nyingine uimwage nyumbani kwake kesho mapema kabla hajaamka asubuhi. Na ukishindwa hapo, na kuonea huruma sana.
Sawa, na kuhakikishia nitafanya hivyo.
Hatuna aminiana, hatuna karibishana na tunapendana, lakini moyo unaficha vingi.
Najua hata kama ningekuwa ni mimi, ingekuwa ni ngumu sana kuelewa, ila naomba nikwambie tu ukweli. Ile simu iliyopiga ilikuwa ni simu ya kazi tu.
Ni simu gani ya kazi ambayo haisiongeleka mbele yangu mpaka utoke nje? Ni mara ngapi unaongea na simu za kazi mbele yangu mimi?
Acha nikwambie ukweli mke wangu. Najua wewe hupendi maswala ya mimi kuwa na madeni, ila aliyenipigia simu ni rafiki yangu, anaitwa Fundi Michael. Kuna pesa yake anayonidai, kwa hiyo alinipigia simu akinikumbusha kuhusu deni lake. Huo ndio ukweli mke wangu.
Hiyo pesa uliyoiazima ni ya nini?
Niliazima kwa sababu ya kununua material pale kazini. Kuna mteja wangu wa muda mrefu sana alihitaji nimtengenezee madirisha kwa gharama zangu mimi mwenyewe, ila pesa yangu atanirudishia pale ambapo atapokuja kuchukua dirisha zake. Kwa bahati mbaya amesafiri, yapata mwezi sasa hajarudi, lakini nilivyoongea na Michael, jamaa atakaporudi tu na kuchukua dirisha zake, basi nitampatia pesa yake. Huo ndio ukweli mke wangu.
Sasa kwa nini hujaniambia?
Hilo ni kosa langu mke wangu. Najua wewe ndo msiri wangu na ndo mshauri wangu, nilipaswa kukushirikisha. Naomba unisamehe.
Mume wangu kipenzi,
Naam mke wangu.
pole na kazi.
Asante, ila bado sijapoa kwa sababu majukumu ya kazi bado hayajaisha.
Mungu ni mwema, utamaliza kazi salama.
Tuseme inshallah. Niambie nyonga mkaliaini.
Nilikuwa nataka kukuandalia chakula ukipendacho, ila kuna mahitaji yamepungua kidogo. Nilikuwa naomba ruhusa niende sokoni nikachukua ili nianze kupika.
Kwani vitu vyote nilivyokuletea mimi vimeisha?
Ndio vimeisha na ninahitaji kupika muda huu. Mume wangu, vipi, mbona unijibu kitu?
Kwani wewe upo wapi saizi?
Nipo nyumbani.
Okay, sawa. Nisubirie hapo, nakuja sasa hivi hapa ili tuende wote sokoni.
Lakini mume wangu, si ningeenda tu mimi mara moja mpaka wewe utoke kazini? Lakini
Nimekwambia hivi, nisubirie hapo, nakuja sasa hivi tuende wote sokoni.
Wivu, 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 wivu. Yeah.
Unaona sasa, ulikuwa unataka kujitia presha ya bure, kumbe mwenzio hata hana habari hizo.
Wasiwasi ndo akili udugu wangu, na lazima niweke umakini kwa mume wangu, si unajua tena asije akamuiba bure.
Nani wa kumuiba? Labda huyo mtu tu tusimjue, maana atatukoma. Labda ame dunia nyingine, maana atatubeba.
Hatuna aminiana, hatuna karibishana na tunapendana, lakini moyo unaficha vingi.
Na ndio maana unapenda sana kuja sokoni peke yako. Kumbe ndio yanayoendelea haya. Kwa nini akupe hiyo nyongeza ya ndizi? Ina maana ndio mteja maalum sana kwake? Kuna kitu gani kinachoendelea kati yenu?
Mume wangu, mbona umefika mbali sana? Mimi sina mazoea yoyote na yule mtu, zaidi ya nikienda tu pale nachukua vitu. Alafu ona hapa tuko njiani. Haya mambo ni vizuri twende tukaongelee nyumbani. Mbona unataka kuwapa faida watu, mume wangu?
Kwa hiyo siku hizi unanipangia mahali pa kuongea na wewe?
Hapana mume wangu, sina maana hiyo.
Hebu leta hiyo ndizi. Lete. Wewe unapewa ndizi unakubali tu. Unajua na maana gani? Unajua mwanaume akikupa ndizi na maana gani? Twende nyumbani.